Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa heshima ya baba paroko, halmashauri ya walei parokia na nyinyi ndugu zangu waumini, watawa wa kike na kiume, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Mimi ninamshukuru Mungu pamoja na familia yangu. Miaka 24 iliyopita tulibahatika kujongea madhabahuni kama hapa, tukaweka agano pamoja na mke wangu tukiahidiana kwamba tutaishi pamoja kama mke na mume. Mama, sogea hapa wakuone. Mmemwona amejaa. Basi miaka hiyo tulikuwa wembamba, yaani yeye ukimkata mara mbili ndio tulikuwa sisi watu wakubwa. Lakini sasa hivi kidogo tunasema ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa nani? Hivi baba paroko akipiga kelele hapa kila siku, jamani tufunge ndoa, msifikiri anatania. Kuna raha kwenye ndoa nyie. Sasa kwa sababu tulikuwa tuko wawili katika miaka hii 24, Mungu ametujalia watoto. Basi atakuja mmoja mmoja alafu atarudi. Suzi, njoo dada mkubwa. Haraka kidogo, njoo mama jamani. Huyu ndio alitupandisha majina baada ya kuitwa Marcus na huyu kuitwa Diana, sasa tukaanza kuitwa baba na mama Suzi. Asante. Rudi pale. Paskazia njoo. Baba, tuna timu. Huyu ndiye mzaliwa wetu wa pili. Yeye alikuja toka jana kwa sababu yuko masomoni Dodoma. Alipofika hapa ilibidi awasubiri wenzake hapa, basi na leo ameungana na sisi. Hivyo naomba umshangilie tena. Rebeka, njoo mahali hapa. Baba, tuko wengi. Yaani hata jumuiya usipokuja wenyewe tunatosha. Huyu ni mzaliwa wetu wa tatu. Namwona urefu ananipita kidogo. Sasa mama angalia. Haya, nenda kapumzike. Brigita njoo. Haya, huyu naye ni mwingine mtoto wetu wa tano, wa nne. Huyu ni wa nne, nimeshaanza kusahau. Anaitwa Brigita. Haya. Jamani wote ni wa kwetu. Msifikiri tuna timu. Sabrina. Jamani, huyu alipata komunio mwaka jana na mwaka huu tarehe 21 mwezi wa tarehe 10 mwezi wa 8 atapata sakramenti ya kipaimara pamoja na dada yake aliyeibuka pale. Haya, mwingine Rita Wakasha, njoo. Sasa huyu kwa sasa ni wa pili kutoka mwisho. Sijui labda baada kwa wakati tunahitimisha jubilei inawezekana akaja na mwingine. Asanteni sana, yeye anaitwa Rita, nenda kakae. Tunao mwingine wa mwisho yuko Sumbawanga kwa sababu kuna mtoto wa dada yangu yuko kule, aliniomba akasema, mjomba, huyu naomba nimchukue mimi. Na katika hao pia niliwachukua watoto wawili wa kaka yangu, kwa bahati nzuri wote ni wa kiume, lakini mmoja yuko kwenye maisha yake, lakini mwingine amekosa nafasi ya kuja mahali hapa kwa sababu anafuata njia ya baba. Sasa wametunyima ruhusa wale wanaomtunza wa Benediktini wa kule Ndanda, lakini mwakani tutakwenda mwezi wa 7 ataweka nadhiri zake za kwanza. Wote hiyo ni familia yangu. Mama yangu yupo nyumbani, tumemwacha pamoja na mjukuu wake mwingine, lakini hiyo baba ndio timu yangu kwa miaka 24. Ninaomba baraka zenu mwenzangu wa Chalinze. Mke wangu, watu wa Chalinze ni wema Ipenda hivi, mkisikia Jumapili imefika sijaja nyumbani, basi nakuwa mahali hapa. Itoshe tu kusema tunamshukuru Mungu kwa mema yote ambayo anatujalia. Tunaomba mtembee nasi, msali nasi, muombe nasi, hasa wanafamilia wenzangu wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia, wanakwaya wa Mtakatifu Francisco Xaveri na Kristo Mfalme. Mimi huwa napenda sana kwaya. Itoshe tu kusema nawasupport sana. Mama, unataka kusalimia kidogo?
Ukumbusho wa upendo wa ndoa. Tuwapongeze kwa makofi tena. Nimezoea kuambia kwamba baraka inatafutwa, baraka inavutwa. Wenzetu wanavuta baraka, neema ya Mungu katika ndoa na katika familia na katika maisha yao yote ya kila siku. Baba mwema, tunakushukuru kwa zawadi ya uumbaji, tunakushukuru kwa zawadi ya familia, tunakushukuru pia kwa zawadi ya ndoa. Baba, angalia familia yako hii leo imejitoa, imekuja hapa kanisani kujitambulisha kwako. Wanakushukuru kwa miaka 24 walioishi katika ya umoja wa upendo wa ndoa. Sasa wanakuomba Baba uendelee kuwabariki watimie hitimisho la miaka 25 ya ndoa na waendelee zaidi kukutumikia wewe. Tunakuomba Baba uibariki familia hii, uilinde, uisimamie, ubariki mipango yao, kazi zao na yote wanayotamani kuyapata wayapate kweli. Watoto hao watunze kwa kinga yako, wakuwe wawe mfano na kinga na nguzo katika kanisa. Na baraka Mwenyezi Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nanyi daima. Amina. Ee Bwana, tunakuomba uwe radhi kulijaza kanisa lako umoja na amani ambavyo huonyeshwa kwa fumbo chini ya maumbo ya vipaji tunavyokutolea kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo, mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yohani Mwinjili, somo wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao wanategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Na kuomba Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote, upende kuimarishia katika imani ya mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Francisco, askofu wetu Simbe, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala za jamaa ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotanika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tuthibitishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tuthibitishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho.
Na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Ekaristi ni upendo, Ekaristi ni amani. Tutakiane amani ya Bwana. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri waalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu upate uzima wa milele.
Wanne kabisa hivi. Tuko mbali. Sauti ya pili muwe wanne hapa.
Ekaristi oye! Tumsifu Yesu Kristo. Safari yetu bado inaendelea. Hiki ni kituo cha pili. Kituo hiki tunakutana kwa ajili ya kuziombea familia. Tunajua nini maana familia? Ndio msingi wa kanisa na ndio kanisa dogo. Kanisa linaanzia na familia. Kama hakuna familia, hakuna jumuiya. Kama hakuna jumuiya, hakuna kigango wala parokia. Lakini msingi wa kanisa ni familia. Familia ndizo zinazojenga kanisa. Familia zikiwa nzuri, kanisa linakuwa zuri. Familia zikiwa legevu, kanisa linakuwa legevu. Kwa hiyo sifa ya kanisa ni familia. Yaani sisi wenyewe hapa ambao wote tunatoka kwenye familia. Kila siku, kila wakati tunaombea kanisa, tunaombea parokia. Sawa kabisa. Haitoshi kuombea kanisa, tuombee familia. Familia ziwe nzuri, ziwe safi, ziwe zinazomcha Mungu. Hivyo tutakuwa na parokia njema, kanisa nzuri. Basi tuziombee familia zetu mahitaji yake ya msingi na ya muhimu, ya kiroho na ya kimwili. Tuziombee afya familia zetu afya njema. Familia ziwe na nguvu ya kufanya kazi, ziweze kupata kipato, mapato yatakayowasaidia kutunza familia, kulea familia. Kupitia familia tunapata viongozi mbalimbali, hata mapadri, masista, mawaziri, maaskofu, Baba Mtakatifu, wote wanatoka kwenye familia. Hivyo tuzombee familia na hasa za parokia yetu na kigango chetu.
Sawa hapo. Kule wasiende kama wanaenda ili twende sambamba. Nyie hapo ungeni hapo twende sambamba.
Tembea.
Wewe sasa huu amekatika au tusubiriane kwanza wewe. Msikatike hapa, mwende na mnyororo ule wa kule.
Yesu rafiki. Ekaristia ni Yesu sadaka. Ekaristia ni Yesu chakula. Ekaristia ni Yesu rafiki. Ekaristia ni Yesu sadaka. Ekaristia ni Yesu chakula.
Ya mkate wa mbinguni.
Ee Mungu, katika ukumbusho mateso yako katika sakramenti ya ajabu, tunakuomba tujalie kuheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu tunda la ukombozi wako, unayeishi na kutawala pamoja na